Oh yes, kuumwa kwa baba mzazi wa Diamond Platnumz Mzee Abdul Juma, watu wengine wameanza kuhusisha pia na ishu za kishirikina na wamemhusisha sana Diamond Platnumz kwenye ishu kama hii ambayo sasa hivi inaonekana imetrend kwa hapa nyumbani. Welcome back. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever once again. Big story kwa sasa hivi kwa hapa nyumbani ni kuhusiana na story ambayo inachukua nafasi kubwa ama imekuwa trend kwa hapa nyumbani ni kuhusiana na baba mzazi wa Diamond Platnumz Mzee Abdul Juma ambaye ndiye tunamfahamu kama baba yake, lakini story ambazo ziko mjini ni kwamba mzee huyu kwa sasa hivi hali yake si nzuri kiafya, lakini pia mzee huyu amekuwa ni mtu ambaye analalamika ama amekuwa akimlalamikia sana mtoto wake Diamond Platnumz na kusema kwamba amekuwa hapati ushirikiano wa kutosha kutokea kwake. Na kama ambavyo unafahamu, watu wengi pia wamekuwa na maoni tofauti tofauti kwa mara nyingi sana na mara kibao ambako mzee huyu amekuwa akizungumza ishu hii ya kuhusiana na yeye na mtoto wake, lakini pia na Bi Sandra kwa ujumla ama familia yake ya upande wa pili. Watu wengi sana wamekuwa na maoni tofauti, lakini pia wengi wamejaribu kumshauri Diamond Platnumz kukaa chini na kuzungumza vyema na baba yake mzazi na waweze kuyamaliza. Sasa vipo vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa. Wengine wanasema hivi, inawezekana kwamba mzee Abdul huenda sio baba yake na Diamond Platnumz, maybe Bi Sandra alimwambia kwamba baba yako sio huyu ama kuna baba mwingine, huyo sio baba yako, ndo maana hivi vitu tunaviona sasa hivi vinatokea ama vinaendelea. Hiyo ni moja, lakini kitu kingine cha pili ni kwamba watu wanasema kwamba inawezekana labda kwa sababu Diamond Platnumz sasa hivi ni mtu maarufu ama ni star, ndio maana haya mambo yameibuka. Pengine angekuwa sio mtu maarufu tusingeweza kusikia vitu kama hivi vinazungumzwa ama vitu kama hivi vinaongelewa kuhusiana na masuala ya kifamilia na yameenda viral kama hivi ambavyo tunasikia sasa hivi. Kitu kingine cha tatu ni ambacho kuumwa kwa baba yake na Diamond Platnumz, watu wengi sana wamehusisha ishu hiyo na mambo ya kishirikina, kwa maana ya kudai kwamba inawezekana kina Diamond kuugua kwake kumesababishwa na masuala ya kishirikina ambayo pia wanamhusisha mtu mzima Diamond Platnumz kulingana na umaarufu ambao anao sasa hivi na vitu ambavyo anavyo. Watu wengi wameanza kumhusisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo ni maswali matatu, lakini pia ni vitu vitatu ambavyo vinasemekana huenda maybe kwa mujibu wa comments nyingi ambazo zimekuwa zikitoka kwa mashabiki na watu tofauti tofauti wakiwa wanazungumza vitu kama hivyo. Though kati ya hivyo vyote hakuna hata kimoja ambacho mtu amethibitisha, kwa maana labda ya Diamond Platnumz kusema kwamba hiyo issue ambayo inazungumzwa kwamba maybe sio baba yake. Diamond Platnumz hajawahi kukana hilo na amewahi kusema kwamba ni baba yake. Lakini pia issue ya umaarufu, Diamond Platnumz hajawahi kuzungumzia kwamba pengine baba yake ameona kwa sasa hivi jamaa nyota imeng'aa ndio maana ameanza kurejea kwake, hajawahi kuzungumza. Lakini pia mambo ya kishirikina hajawahi kuzungumzia kabisa, though imekuwepo sana na watu wamekuwa wakicomment kuhusiana na issue hizo ambazo nimeweza kuzizungumza. Sasa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni hicho kwamba familia hizi mbili zimekuwa na mvutano ama kumekuwa na taarifa nyingi sana ambazo zimekuwa zinawahusisha. Watu wengi sana wanamshauri Diamond Platnumz kuweza kumsamehe mzee Abdul na maisha mengine yaweze kuendelea, lakini pia mzee Abdul amekuwa ni mtu ambaye analalamika sana kwa sasa hivi. Achilia mbali swala la Diamond na baba yake mzazi, watu wameenda mbali sana sasa hivi na kusema kwamba hichi ambacho anakifanya Diamond Platnumz inaonekana wazi kama analipiza kisasi kwa watoto wake ambao sasa hivi kwa kipindi kirefu wako na mama yao mzazi. Though kiutaratibu mtoto kuna umri ambao lazima aendelee kubaki kwa mzazi kwa ajili ya kulelewa na mzazi wake, then baada ya hapo anaruhusiwa kuondoka kwa mzazi. Akishafikisha umri fulani ana uwezo wa kuweza kuondoka na kwenda kulelewa na mtu mwingine, lakini kwenye umri ambao unatakiwa mtoto lazima aendelee kubaki na mzazi ili aendelee kupata malezi ya mzazi. Baada ya hapo ataruhusiwa kwenda kulelewa na mtu mwingine yeyote. Sasa watu pia wameanza kuhusisha ishu hiyo ya Diamond na kusema kwamba Diamond sasa hivi amewatelekeza kabisa watoto wake na ameacha kabisa kuwazungumzia watoto wake, na wengine wanadai kwamba wameanza kurejesha sasa yale mambo ya zamani na kusema kwamba si watoto wake, lakini ukiwaangalia ama DNA na vitu kama hivyo, wenyewe ndo wanaojua kwamba ni kitu gani ambacho kipo katikati yao ama ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kwenye huu mjadala nafikiri hauwezi kumalizika, utakuwa ni mjadala ambao ni mrefu zaidi na Ili umalizike mjadala huu, lazima Diamond Platnumz ama lazima tusikie kutoka kwa upande wa Diamond Platnumz the way ambavyo anaweza kuzungumza. Ni mtu ambaye ni humble sana na ni moja kati ya watu ambao wanazungumza vizuri sana pale ambapo akiamua kuzungumzia jambo, na ni mtu ambaye huwa hawezi kukaa kimya anapokuwa anaona jambo fulani ambalo pengine linaendelea na linaleta labda tofauti ama watu wanajadili tofauti tofauti. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye akizungumza mara nyingi na amekuwa akiitisha hata mikutano na waandishi wa habari. Kama unakumbukumbu vizuri, hata alipoairisha harusi yake ambayo alisema kwamba tarehe 14 alikuwa afunge harusi ya mwezi huu, then akasogeza mbele. Aliitisha mkutano na waandishi wa habari na akazungumza nao na akawaambia ni sababu gani ambazo zimemfanya yeye kuweza kusogeza mbele tarehe ya harusi yake. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao ni humble sana. Of course mimi napenda kile ambacho amekuwa akikifanya mara zote, hata kwenye interview zake ni mtu ambaye anafahamu thamani yake. Mbali tunaye kuwa maarufu, lakini amekuwa ni mtu ambaye anazungumzaga vizuri sana pale ambapo anatakiwa kuzungumzia jambo fulani ambalo linakuwa kwa upande wake sana linamhusu. Kwa hiyo nafikiri Diamond Platnumz hivi vitu ambavyo vinaongelewa sasa hivi anaviona na pengine atavijibu na atazungumza jambo lolote, si kwa ubaya, ila ataweza kuzungumza maybe, na tutasikia sasa kwa upande wa Diamond Platnumz baada ya kusikia sana kwa muda mrefu sana kutoka kwa baba yake mzazi. Na kwa sasa hivi kwa Afrika, Diamond Platnumz anatajwa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na ni moja kati ya wasanii ambao wana impact sana kwenye kizazi cha sasa hivi, na ameleta mapinduzi makubwa sana kwenye kizazi cha sasa, hasana sana kwenye industry ya muziki wa hapa nyumbani nchini Tanzania. Mbali tuna yeye kufanya vizuri, lakini pia hata wasanii wake ambao ameweza kuwatambulisha kwenye muziki ama kwenye industry wamekuwa na wasanii ambao wamekuwa wakimove on day after day. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye tasnia, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanatajwa pia ni vijana ambao wana ushawishi mkubwa sana kwa sasa hivi, na amewashawishi watu wengi sana kuweza kutamani ama wanatamani kufanya vitu ambavyo anavifanya ambavyo ni positive. Siku zote bana, kila mtu anafanya mambo yake, lakini yale mazuri ambayo huwa yanafanyika lazima tuyazungumzie na tuyasemee vizuri kabisa, lakini mtu pia ana vitu vyake vingine ambavyo inawezekana ni vingine inawezekana watu ambavyo wanavichukulia ni negative. Kwa hiyo vyote vipo na ni mtu ambaye ana contain vitu vyote hivyo. Kila binadamu ana vitu vyake, ana mazuri yake, lakini pia yapo ambayo ni mabaya na huwa pia yanazungumzwa. Japo mabaya huwa yanapewa nafasi kubwa sana kuliko mambo mazuri. Lakini kwa Diamond Platnumz nafikiri amekuwa ni mtu ambaye anafanya mazuri mengi sana na vitu vingi sana ambavyo amekuwa anavifanya kwa sasa hivi, na ameleta vitu vingi kwenye tasnia. Mbali na kuwa msanii, ameamua kufungua vyombo vya habari na akasema kwamba vyombo vyake havijaletwa kwa ajili ya kuweza kuwatoza pesa ama fedha baadhi ya wasanii ambao inaonekana ndo wanaingia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na akasema kwamba wasanii hawa nyimbo zao ama ngoma zao ziweze kuchezwa for free, mtu asidaiwe kitu chochote pale ambako anakuwa amepeleka wimbo wake kuweza kuchezwa kwenye Wasafi, either radio ama TV. Kwa ni mtu ambaye ametengeneza utaratibu ambao ni mzuri na ni mtu ambaye anafaa kuigwa kwa kizazi hiki ambacho kipo, kwa sababu wapo wasanii wengi sana, lakini kwa nini yeye amekuwa akitajwa ama kwa nini baadhi ya wasanii ambao anawamiliki wamekuwa wakizungumziwa, na ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi nzuri kila siku na tunaziona. Kwa nafikiri hili halitapita hivi hivi. Anytime tutamsikia mtu mzima Diamond Platnumz akiweka sawa na akiclear haya yote mambo ambayo yanaendelea kati ya yeye pamoja na Mzee Abdul na mashabiki pia. Nafikiri tutaelewa kitu gani ambacho kinaendelea kati ya watu hawa wawili. Baki na sisi kwa sababu nakuaminisha kabisa taarifa zote kila ambapo zinakuwa zinatoka ama kila ambapo tunakuwa tunapata jambo tunahakikisha kwamba tunakusogezea karibu kabisa, na sisi sio wachoyo. Kile ambacho tunakipata basi tunakupatia ama tunakumegea, na wewe unaweza kufahamu na unakuwa ni mmoja kati ya watu ambao umeweza kufahamu jambo fulani ambalo pengine ulikuwa ulifahamu na huwezi kupata sehemu nyingine isipokuwa Dundee TV pekee, Home of Entertainment. Taarifa zote za kiburudani unaweza kuzinyaka na kuzinasa hapa. Simple sana, we click subscribe. Baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kushuhudia hivi kila siku na kila wakati.
Niamini mimi. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy.